Wa sisi kujiandaa ili tuweze kula mwili na damu ya Kristo. Lakini wakati tunaimbiwa wimbo huu, ni nafasi ya sisi kutafakari, nafasi ya sisi kujiangalia, kwa sababu maandiko yanasema tunapoula mwili na damu ya Kristo isivyo stahili, vinatuletea magonjwa na wengi wanakufa na wengine wanapata laana. Lakini kwetu tusikubali kuipata laana hiyo wala kupata magonjwa hayo, lakini tujioji ili tutakapokaribia mwili na damu ya Kristo tuwe tumekaribia tukiwa tumepata kibali mbele za Bwana. Mwimbaji anapokuwa anaimba huku unajichunguza. Tutakapomaliza tutakwenda kwa maombi. Wewe mwenyewe utamwambia Bwana kile ulichokichunguza ndani yako, kile ulichokitafakari ndani yako, ili utakapokaribia mwili na damu iwe baraka kwako. Karibu mwimbishaji. Karibuni kwa maombi. Ombe ya lama, ombe ya makechi malemanga, ombe ya luundu lulemanga, isetu ishibatu, ube watangile obe mwana weninga. Yesu Kristo ombe wana bene bene ana wata mweko wa mlanga msenge, ana wachechu walumbaka lwitu. Mwami tuachwa ule nibo ombe ulu undu luli nalo utukya anye tata. Lole wabe bana twilola twieva twalola mtuli wa oma wetu ale motenda ele ya mona ya eva mbela baibushu kakila ewe. Mwami utusue na utuwache bitoshekenena abecha ulya mweko wobe ni isola wabe mshi taube msembu utuli hebe pondolo utuli taebe miwechi utuli abecha boe bolamu natamabe malwachi utuli bobe buhona utuli. Mwami watilicha bobe bana. Mwami tu watiliche uchina la mwami wetu Yesu Kristo twawona ni wacha bibyo. Amena. Basi watumishi, tufungue na tuandae mwili na damu ya Kristo ili watoto wa Mungu tuweze kuutumia huku tukiongozwa na wimbo, na watumishi watapeleka mwili na damu ya Kristo kwa watoto wa Mungu, kwa yule ambaye yuko tayari. Na utakapotumia, utakapopokea, tafadhali utasubiri ili tuweze kula kwa pamoja. Na huku tunaongozwa na wimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna aliyekosa katikati yetu? Naamini sisi wote tumepata, na naamini hamna wageni katikati yetu. Tunajua karatasi ya kwanza nyepesi, ukichana ndiyo utaona mkate, na ya pili yake ndiyo utakwenda kuona divai. Basi tufuatane kulingana na maandiko matakatifu. Naye akiisha kushukuru, akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Muumba mbingu na nchi, Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliotolewa kama sadaka kwa ajili ya walio wengi, mikononi mwangu nina mkate uliotengenezwa mikono ya wanadamu. Ninauweka wakfu mbele zako, ili sasa uonekane ni ule mwili uliotolewa kwa ajili ya dhambi zetu, uliopigwa, Uliyetemewa mate, uliyetukanwa na kudharauliwa kwa ajili yetu, ili Bwana tutakapokula mwili huu ulete uponyaji katika maisha yetu ya kiroho na ya mwili pia. Uondoe madhaifu yote ndani ya miili yetu, ufungue vifungo vyote ndani ya maisha yetu, ukatuponye katika maisha ya roho na ya mwili pia, maana wewe ni Mungu wetu unayeweza yote. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Tutakwenda kula mwili wa Kristo kwa pamoja. Hivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Baba, utupaye matunda ya mzabibu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, tunavyoviona tusivyoviona. Mikononi mwangu nina kikombe ambacho na maji ya matunda, na yaweka wakfu mikononi mwako, ili sasa ionekane ni ile damu yako iliyomwagika pale msalabani, iliyofanya agano jipya kupitia damu hii, ili Bwana utakapoinywa watoto wako iwe damu ambayo iliyomwagika kwa ajili yetu, ikaende kuimarisha agano lile jipya ulilolifanya kupitia damu hii, ili tusogezwe karibu na wewe, tuwe na kiu ya kutafuta wewe, tuwe na njaa ya kutafuta wewe, tuzidi kuishi maisha yenye kukupendeza wewe, tufunguliwe katika vifungo vya giza, ili Bwana tukukaribie wewe Mungu wa kweli. Isituletee laana, isituletee magonjwa, isituletee udhaifu, lakini Bwana ituponye katika hayo na ituimarishe katika maisha yetu ya roho. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Tunywe damu ya Kristo kwa pamoja. Ombe alama iseto ishibatu mwamyolo ondo lolemanga tata wanabendebende tole mokocha nianja kola lobe china lombaka wachelela tole mokocha nianja kola lobe china olo ondo lwa kolo lule nalo utule tole mokocha lobe china nianja kola ube walo tolonda.
Twatenda mwakole pembo itu. Ubyaya bino byotowa wabechi engeleche achi apolo uechile lumbaka lwitu. Wabechi engeleche luondo lwa Polo lololocha lumbaka lwitu. Wabechi engeleche ikangulwa litu. Mwami twatenda mwakole. Ombe okochibwe tatuna basho bale ela na bechu tule babene ya mwami. Hotandwa mwana weninga lumbaka lwitu lule luundu lwala bene bene. Twatenda mwakole hokochibwe pembo yitu. Na byanya bino byotuwa wabechu to engeleche achi oechile. Mwami twatenda mwakole. Twakocha mbyose. Etona mwisemba ule kelelelo otuwa makala, kelelelo otumiya bachina omanya ba omanye, kelelelo otukwatelecha tulinde bokwacha bwetu. Mwami lo mu lusuku loshichoenda lubunga neto tobe mwingi na ensi iyo yobe ila babeka. Tata tule muuna utukwatiliche mwingi na byose tunabasha ushile ube pembo yitu. Mwakole lumbaka utuitela bibyo umena masato china la Tata na la Mwana na la Mtima wa Matule mwana ni wacha. Amen.